Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia
Rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha tena katika masomo haya ya kujifunza Biblia kwa kutumia mwongozo. Leo ni siku ya Jumatano, tunaendelea na masomo yetu, na siku ya leo tuna somo zuri linalosema kurithisha. Karibu sana, na kabla tujaanza tupate kuomba.
kurithisha. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunalitukuza jina lako kwa wema wako. Asante kwa siku ya leo, umetuleta tena tujifunze. Wewe ukiwa mwalimu wetu, sisi utujalie usikivu, tuelewe masomo haya sawa na mapenzi yako.
Amen.
Tunamkumbuka mtazamaji wetu, naye tuende naye kwa pamoja na tupate uelewa huu sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Kabisa. Amina.
Amen.
Kurithisha mkoba, mkoba.
Kurithisha koba.
Sasa hivi watu wanatafuta kurithisha watoto wao, labda kazi, alikuwa dokta na amrithishe dokta, au jina anamrithisha jina, wewe utaitwa jina hili la ukoo.
Jina la babu.
Wewe urithi gani ambao ungetamani kupokea kutoka kwa wazazi?
Mimi urithi ufugaji. Wazazi wangu walikuwa wafugaji.
Hizo kazi za ufugaji.
Walikuwa wafugaji.
Wengine wakitamani elimu, wengine mali. Lakini kuna kitu ambacho Mungu alitamani wazazi wa Israeli warithishe watoto wao. Unajua kitu gani? Neno.
Maagizo ya Yawe,
Sio tu kama agizo kama fanya hiki, fanya usifanye hivyo, no, no. No. Neno kama hadithi. Hadithi ya matendo makuu ya Mungu ambayo yanaamsha sio tu usikivu na bali pia uhusika.
utambulisho, husika, uhusika.
Kuna kitu kinaitwa uhusika. Twende tusikie maelekezo hayo ya Mungu kuhusiana na namna wazazi wanavyotakiwa kurithisha hadithi ya Mungu ya kuwaokoa watu wake kutoka Misri. Kutoka 12 mstari wa 24 mpaka 28.
Hadithi ya Mungu 22, 24 mpaka 28. Nanyi mtalitukuza jambo hili kwa kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikilia hiyo nchi,
Mtakapoifikia pia
mtaufikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo
Bwana atakayowapa ushika.
mtapoushika utumishi huu.
Sawa.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, nini maana yake utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya.
Na sasa ukirudia maagizo haya Musa anapo akiwa ukingoni mwa mto Yordan, wana wa Israeli wanaingia sasa ambako huko watakuwa wanaadhimisha Pasaka hii. Anatoa maelezo haya katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 mpaka 8. Watoto wanauliza, mama, baba, hii mbona tunafanya vitu kama hivi? Tunakula chukuchuku, hisopo, tunapaka damu kwenye miimo ya milango, damu hapo, tunachinja mwanakondoo. Kwa nini yote haya? Maana yake nini? Sasa angalia jinsi anavyoanza kusimulia baba. Unajua anasema nilikuwa katika nchi ya Misri. Inawezekana vizazi vishapita 5, 6, 7, lakini baba akisimulia anasema hivi, nilikuwa katika nchi ya Misri nikaona kushindwa kwa miungu ya Wamisri na mapigo juu ya Misri, nami nikawekwa huru. Umesikia, umeiona hiyo logic
Nami nikawekwa huru.
hadithi.
Nimeiona.
Hii sio kama hadithi ya watoto wadogo ya kuwafurahisha watoto wadogo walale usingizi kabla hawajaenda kulala, mzazi anasimulia pale. Hii ni hadithi ambayo mzazi anavaa uhusika na watoto nao wanatakiwa kuvaa uhusika huu huu kila Pasaka ya kila mwaka.
Wanatakiwa wajihesabu ya kwamba wanatoka, sio tu kwamba wametoka.
Wanatoka. Wanatoka.
Yani, sorry. Niweke namna hii. Wanatakiwa kujihusisha, yani kuvaa uhusika wa wale waliotoka, yani kujiungamanisha nao. Hebu rudia, angalia anavyosema, nilikuwa katika nchi ya Misri. Sasa ninyi mmezaliwa vizazi vingi baadaye, na wewe ulikuwa katika nchi ya Misri. Yes, nilikuwa, baba zangu walipokuwa na mimi nilikuwa.
Na mimi nilikuwa
Umeona hiyo kitu?
Unaona?
Nikaona kushindwa kwa miungu ya Wamisri na mapigo juu ya Misri, nami nikawekwa huru. Umeiona hiyo kitu?
Mm.
Ni kama ninavyoiona nyingine Paulo anaposimulia habari ya Pasaka, anavyotaka Wakristo wajitazame katika macho ya wazee wao. Wakorintho wa kwanza 10 anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa, na katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Mm.
Sasa unaona anavyoandika, yani kwamba hawa Wakorintho ni Waisraeli, si wako kwa Korintho, Israeli, hawa sio wana wa Ibrahimu kimwili, lakini kwa kuwa ni wa Kristo, ni wake Kristo, wao wamevaa Uisraeli.
Mhm. Hapana. Mm. Mm. Mhm. Wameshavaa uhusika.
Maana Kristo ni mfalme wa Israeli, mpakwa mafuta mfalme wa Israeli. Kwa hiyo yaliyowapata baba zao Israeli pale Misri yaliwapata na wao. Na sasa usimuliaji huu wa hadithi mimi naamini tumeshauzoea kanisani, na nadhani tunatakiwa kuuzoea hata nyumbani tunaposimulia.
Mhm. Mm.
Sisi au baba zetu au tulitoka. Kwa hiyo hebu unajua kuna kitu kinaitwa maadhimisho.
Tulitoka.
Unajua maadhimisho ni kama replay, ni kama unacheza mchezo ule ule unaurudia.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uvae uhusika. Hii inaweza ikabadilisha vipi hata mwendo wetu katika Kristo, hata kwa watoto wetu au nini. Unapovaa uhusika wa waliokuwepo, ukijiona katika viatu vyao na uzoefu ule, utajikuta unatembea katika njia ile ile. Lakini ukijitenga ukasema ile ilikuwa ni hadithi, ni baba zetu au yani kama mambo ambayo yalitokea kwao, lakini hayatuhusu sisi, basi napoteza nguvu hiyo simulizi. Kwa mfano, baba yangu alipokuwa anatusimulia jinsi yeye katika familia hawako wengi hawakupata nafasi ya kwenda shule, lakini alipata nafasi ya kwenda shule kwa kufanya vibarua, kusomesha kwa kitabu. Alikuwa na nafasi ya kutusimulia hadithi yake tukiwa siku akiwa na furaha kutusimulia mahali alikotoka. Na mimi nimejikuta pia nasimulia kivile vile kwa watoto, yani tulikotoka. Sasa nilichojikuta baba alipokuwa nasimulia, nikajikuta napopitia kama yale, nahisi ya kwamba napita njia ya baba.
Mm.
Na mimi ilibidi nijisomeshe nikiwa chuo. Sasa, si kama baba, hii ndio njia, lakini tunatokeza.
Kama baba. Mm. Mhm.
Aha. Tunaposimulia hadithi ya Pasaka, tulitolewa kutoka Misri. Kwa lugha hii ya kwamba nilikuwa katika nchi ya Misri, ukijifananisha na wale baba zako waliokuwa, nikaona yaliyowapata miungu ile na nini, nikaokolewa. Yaani ndivyo unavyosimulia hadithi iliyotokea miaka mingi iliyopita. Hivi mtoto ataiona hiyo, hayo matukio yako mbali sana, ataona hahusiki na yeye.
Hapana. Anaona karibu kabisa.
Anaona kwamba yani ndio karibu, kwa sababu kutoka kwa baba ni mimi.
Hivi tunawarithishaje watoto wetu hadithi ya wokovu? Kufa na kufufuka kwa Kristo ni matukio, ni kitu kwa mfano anasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaisimuliaje hadithi hii au Pasaka wetu Kristo Yesu katika muktadha huu ili tuwarithishe hadithi hii?
Nimekuja kuelewa kwamba kumbe ndio maana tunakuwa na Bible stories kwa watoto.
Lakini tunairithisha, tunasimuliaje?
Yaani sasa somo hili la leo na mimi linanibadilisha, nibadilishe namna ya kuwarithisha watoto. Tumekuwa tukiwaambia kama story tu iliwatokea watu fulani, kwamba watu ambao sasa yani ni watu fulani, sio sisi.
Walimuua Yesu wale watu, walimkana Yesu, hatujihusishi.
Walimuua na Yesu. Sasa hata sisi sio part, yani tunabaki tu pembeni.
It's not part. Yalitokea.
Kumbe sisi ndio wenyewe yalitukuta haya, ili mtoto naye aseme yalimkuta baba. Unajua mtoto na baba au mzazi ni karibu sana kuliko wale waambia wale kule. Kwa hiyo akiona kwamba baba kumbe ndio ni karibu sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimepata kwamba kumbe tunatakiwa
Kusimulia, kuvaa uhusika katika
tuvae uhusika ili na watoto wetu wapate urithi.
Amen, amen. Rafiki yangu, ninaamini ya kwamba utakuwa na wewe umeshiriki maarifa haya, hekima hii. Kweli Pasaka wetu amechinjwa, Yesu Kristo, ulinzi wetu dhidi ya ghadhabu, dhidi ya matokeo mabaya ya dhambi. Yesu amemwaga damu miaka 2000 iliyopita, lakini ni kweli ya kwamba damu yake ina nguvu na imetuokoa sisi kama ilivyomwokoa Petro. Na hadithi hii kwa nini isiendelee kusimuliwa kwa watoto wetu na vizazi vijavyo? Kila tunapokaa, kila tunapokula, jamani, tumetoka Misri, tumetoka dhambini. Na yale maongezi ya kwamba tuko dhambini, bado tuko dhambini, tuna nani, kana kwamba hatujatoka, nadhani ingekoma. Sisi tumeshatoka, tulikuwa tumetolewa.
Tulikuwa tulitolewa.
Bwana tubariki sana tunapotembea katika ukweli huu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neema hii. Umetuhadithia hadithi hii ya wokovu kupitia vinywa vya manabii na mitume, na sisi tunavipokea tayari kuvipasisha kwa vizazi vijavyo. Tupatie kuvaa husika, kushiriki ukweli huu kama watu waliokombolewa ambao sasa wanataka ukombozi huu utambulike na uchukuliwe pia na watoto wetu na marafiki wetu na majirani zetu. Tupatie kusimulia hadithi hii. Tumekuwa tukisimulia sana hadithi ya mataifa yetu yalivyopata uhuru au familia zetu kule zilikotoka kule upaganini au maisha yetu ya shule na kadhalika, lakini hadithi ya wokovu hatujairudia rudia kila mwaka, kila wakati ipasavyo. Nyumbani, tukiwa nyumbani, tupe wepesi, fungua midomo yetu, tupe wepesi wa kuamini na kusimulia. Hatuwezi kuamini bila kusimulia. Turudishe tena kesho. Bariki mwenzetu pia naye katika maamuzi haya ya kusimulia hadithi hii, kuipokea na kuisimulia, akatulie katika ukweli wako, ni katika jina la Yesu, amen.
Basi mtazamaji wetu, kwa siku ya leo tumemaliza somo, tunasubiria siku ya kesho ambapo tunaendelea kuona somo linalosema hukumu ya Mungu. Kesho ni siku ya Alhamisi. Karibu sana, mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Endelea kufuatilia masomo haya, kushare na mwenzako na comment, na kuna namba itakuwa inapitia hapo kama una lolote, karibu sana.
Kuna Ijumaa saa 3 hebu sema
Ijumaa saa 3, Ijumaa saa 3 usiku hapo. Ni jioni.
WhatsApp group.
WhatsApp group tutakuwa tupo tayari, tupo live kwa kushare chochote kitakachopatikana, swali, comment, karibu sana.
Yeah, WhatsApp group. Na ukitaka basi namba hiyo andika kujiunga, omba kujiunga.
Ya, utaomba kujiunga, tutakuunganisha. Karibu sana.
Amen.